Huyu ndiye Edwin Watenya Sifuna na kauli yake kwamba kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake. Mwandaji na msimulizi ni mimi Boniface Ongeri, mhariri wa picha ni Director Mtonga Kenya. Edwin Watenya Sifuna ni mwanasiasa na mwanasheria maarufu wa Kenya ambaye ameimudu sana sanaa ya kuhama kutoka mahakamani hadi kwenye kanda za mamlaka. Kupanda kwake hadi kileleni kama safari ya binadamu wengi kulisababishwa na kushinda kwake. Baada ya kushindwa katika uchaguzi mbili mwaka 2017, alipandishwa cheo hadi nafasi yenye nguvu ya katibu mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement ODM mwaka wa 2018. Hii ilithibitisha kwamba chama kiliona thamani yake katika ujuzi wake wa mawasiliano na akili yake ya kisheria, hata kama hakuwa ameshinda kura maarufu wakati huo. Tangu wakati huo amekuwa sauti muhimu katika ulingo wa siasa, hasa katika chama cha ODM. Mnamo mwaka wa 2022, Sifuna hatimaye alipata ushindi wake wa kwanza wa uchaguzi akishinda kiti cha seneta wa kaunti ya Nairobi. Lakini je, huyu Edwin Sifuna ni nani hasa? Safari yake ya maisha imekuwaje? Amejipataje mahali aliko kwa sasa? Mei 22 mwaka 1982 huko Mumias katika kaunti ya Kakamega, katika hospitali ya St Mary's alizaliwa mtoto mvulana na kupewa jina Edwin Watenya Sifuna. Akakuwa kwa kimo na akili. Alikulia na baba ambaye alikuwa mtumishi wa umma na mama ambaye alikuwa mwalimu. Kwa hivyo unaweza kusema utumishi wa umma na elimu vilikuwa katika damu yake tangu mwanzo. Nadhani sasa umeanza kuelewa maana ya ule msemo uliokataa kuelewa ukiwa shuleni kwamba tunda halianguki mbali na mti wake. Sasa jiulize, ikiwa wewe kama mzee ni mwalimu na mke wako ni mwalimu au mfanyakazi wa ofisi, huyo mtoto ambaye haelewi kitu darasani alitoka wapi? Na vipi kuhusu mtoto aliyezaliwa katika familia ya kilegelege lakini ako na akili zaidi? Mimi usiniulize, maana hata mimi sielewi. Basi bwana Sifuna akiwa na kaka wawili na dada wawili alifurahia maisha yake ya utotoni. Alikuwa na watoto wa kucheza nao, ule mchezo wa cha baba na cha mama na vilevile michezo mingine ya watoto. Safari yake ya elimu ilianza katika shule ya msingi ya Kakamega Township, kisha Musingu High School, akiendeleza masomo yake na kupata shahada ya sheria kutoka chuo kikuu cha Nairobi mwaka wa 2006. Mwaka mmoja baadaye, yaani mwaka wa 2007, alimalizia na stashahada ya uzamili au kipenda postgraduate diploma kutoka shule ya sheria ya Kenya ama ukipenda ni Kenya School of Law. Historia hii ya kisomo cha Edwin Sifuna ni nzuri kuisikiliza kwa wanaopenda elimu, lakini ni chungu kama pilipili kwa walioachia masomo yao njiani ama wasiojali kuhusu elimu. Waliosema elimu ni ufunguo wa maisha hawakukosea, kwani kwa Sifuna ni msingi halisi wa haiba yake ya wanasheria na kazi yake ya kisiasa. Elimu yake inampa uwezo wa kipekee wa kuangalia maswala magumu ya kisheria na kikatiba, na mara kwa mara anatumia ujuzi huu katika majukumu yake ya umma na ya kisheria. Nidhamu na ujuzi wa kiutaratibu aliyoupata kupitia masomo yake ya kisheria yanaonekana wazi katika michango yake bungeni, ambapo mara nyingi anazungumzia masuala ya katiba, utengano wa mamlaka na taratibu zinazostahili. Baada ya kumaliza masomo yake rasmi, Edwin Sifuna alianza safari yake ya kitaaluma katika fani ya sheria. Yaani Sifuna alikuwa tofauti kabisa na vijana wa siku hizi wanaosema hawana nia kabisa ya kufanya kazi inayohusiana na kozi walizosomea. Sikiliza kijana, kuna utamu na raha fulani katika kufanya kazi ambayo ulisomea chuoni. Baada ya kupata stashahada yake ya uzamili kutoka shule ya sheria ya Kenya, alikamilisha mafunzo yake katika Cairo and McCourt Advocates huko Nairobi. Uzoefu huu wa vitendo katika sheria ulifuatiwa na kukubaliwa kwake katika orodha ya mawakili mwaka 2008, ukimpa mamlaka rasmi ya kufanya mazoezi ya sheria nchini Kenya. Maisha yake ya kitaaluma pia yalimchukua katika sekta ya mashirika ambapo alishikilia nafasi kadhaa muhimu za kisheria na kiutawala.
Alihudumu kama afisa wa sheria na utawala katika Mini Group of Companies na baadaye kama meneja wa masuala ya kisheria katika Magnet Ventures Limited. Zaidi ya hayo, rekodi za kitaaluma zilizopo zinaonyesha alikuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni yake mwenyewe, yaani Watenya Sifuna and Company Advocates. Majukumu haya kwa pamoja yalimlinda na uelewa mpana wa sheria za mashirika, utawala na mazoezi ya kibinafsi ambayo ingethibitisha kuwa mali muhimu katika kazi yake ya kisiasa. Ikiwa utawahi kutafuta Edwin Sifuna na ukakutana na kampuni ya sheria huko Uganda ama nchi jirani ya Tanzania inayobobea katika sheria za majeraha na michezo, usichanganyikiwe. Huyo ni Edwin Sifuna tofauti. Edwin Sifuna wetu alikuwa na shughuli ya kupanda ngazi ya kisheria nchini Kenya, si kusaidia watu walio na ajali za gari ama wanamichezo. Kuingia rasmi kwa Edwin Sifuna katika mazingira ya kisiasa kulianza si kama afisa aliyechaguliwa, bali kama mtaalam wa mikakati wa nyuma ya pazia. Mwaka wa 2013 alikuwa mwanachama wa Muungano wa Mageuzi na Demokrasia CORD, akihudumu katika kamati yake ya kiufundi ama ushauri kwa miaka 3. Aliendelea na jukumu hili la ushauri wakati CORD ilipobadilika na kuwa National Super Alliance ama ukipenda NASA, akihudumu katika nafasi hiyo ndani ya muungano mpya. Nadhani sasa utakuwa unaokumbuka ule wimbo wa NASA NASA. Utanuia radhi, maana mimi hapa sina kipaji cha kuimba. Kipindi hiki katika kazi yake kilikuwa cha umuhimu, kikimruhusu kupata ujuzi wa ndani wa siasa za muungano, shughuli za ndani za chama na mikakati ya uchaguzi bila shinikizo la moja kwa moja la kutafuta kiti cha kuchaguliwa. Ukaribu huu na mamlaka pamoja na fursa ya kushauri uongozi wa chama ulimuweka kama mwanasiasa anayeelewa na anayeaminika. Uamuzi wake wa kugombea kiti cha kuchaguliwa mwaka 2017 uliwakilisha mabadiliko makubwa kutoka kwa mshauri hadi mgombea wa mstari wa mbele. Hatua hii ilionyesha azima iliyoongezeka ya kibinafsi ya kuhama kutoka ushawishi wa sera kutoka kando hadi kutafuta kikamilifu mamlaka ya kuunda utawala kutoka ndani ya chombo cha kutunga sheria au kipenda bunge. Mwaka wa 2017 uliashiria mwanzo muhimu wa Edwin Sifuna katika siasa za uchaguzi, kipindi ambacho kilipelekea kupanda kwake ndani ya uongozi wa chama chake licha ya kushindwa mara mbili. Lengo lake la awali lilikuwa kuwania kiti cha ubunge wa Kanduyi kwa tiketi ya chama cha ODM. Hata hivyo, kampeni yake ilikatizwa wakati wa mchujo mnamo Aprili ambapo alishindwa na Mheshimiwa John Makali. Licha ya kushindwa huku, chama cha ODM kilitambua uwezo wake na kumpa fursa ya pili. Miezi miwili tu kabla ya uchaguzi mkuu mnamo Agosti, ODM ilimsimamisha Edwin Sifuna kama mgombea wao mpya wa kiti cha seneta wa kaunti ya Nairobi ambacho wakati huo kilishikiliwa na Mike Sonko. Katika uchaguzi mkuu, Edwin Sifuna alipata kura 674,056 ikiwakilisha asilimia 42.51 ya jumla ya kura, lakini hatimaye alishindwa na mshindi Johnson Sakaja ambaye alipata kura 811,826 au asilimia 51.20. Kipengele kinachovutia katika kazi ya Sifuna ni kupandishwa kwake cheo hadi kuwa Secretary General, jukumu la kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Mnamo Februari mwaka 2018 alichaguliwa kuchukua nafasi ya Ababu Namwamba kama katibu mkuu wa chama hicho cha ODM. Uamuzi huu haukuwa tuzo kwa ushindi wa uchaguzi, bali uteuzi wa kimkakati unaoonyesha thamani yake kwa chama zaidi ya kushinda kura. Historia yake ya kisheria pamoja na uwezo wake wa kuzungumza mbele ya umma na ujuzi wa mawasiliano kwa pamoja vilimuweka kama sauti bora kwa majukumu ya kiutawala na umma ya ODM katika mazingira ya baada ya uchaguzi. Kupandishwa cheo huku kulionyesha kwamba Uongozi wa chama ulimuona kama mwanasiasa mwenye uwezo na fasaha ambaye michango yake ingekuwa ya thamani zaidi katika jukumu la utendaji wa chama kuliko katika jukumu la kutunga sheria wakati huo. Yaani ni sawa na kusema kwamba Sifuna alikuwa na nyota ya uongozi. Sijui mwanao hapo ukimwangalia vizuri ana nyota gani? Mwaka mmoja baadaye, kumaanisha mwaka wa 2019, aliimarisha zaidi msimamo wake wa kisiasa kwa kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kituo cha demokrasia ya vyama vingi au kipenda CMD. Muda wa Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa ODM umetambulika kwa sauti yake kubwa na mara nyingi yenye makabiliano, hasa kuhusu miungano ya kisiasa ya chama chake. Ameibuka kama kiongozi wa kile ambacho mara nyingi huelezewa kama mrengo wa vijana au kundi la wapigania maslahi ya wengi ndani ya ODM ambacho kinatofautiana na walinzi wa zamani au kipenda foot soldiers wa chama hicho. Mgawanyiko huu wa ndani wa kiitikadi ulionekana wazi wakati upinzani wake kwa mkataba wa kisiasa kati ya kiongozi wake wa chama Raila Odinga na Rais William Ruto, mkataba kati ya chama cha ODM na UDA. Sifuna amedumisha mara kwa mara kwamba makubaliano ya pointi 10 au kipenda 10 point agenda ambayo yalipelekea baadhi ya wanachama wa ODM kuchaguliwa katika baraza la mawaziri la Rais William Ruto yamekufa na ni usaliti wa maadili makuu ya chama. Upinzani wake wenye sauti kubwa haukuwa bila hatari za kibinafsi. Amekuwa chini ya shinikizo kutoka ndani ya ODM kujiuzulu, lakini amesema hadharani kwamba atafanya hivyo tu ikiwa ataombwa na uongozi wa chama hicho cha ODM. Wanaompinga wanajenga hoja yao kwa kauli kwamba huwezi kukata mkono ambao unakulisha, huku yeye akiwajibu kwa kauli kwamba kama isemavyo kuwa usimrithi adui wa mtu, basi ndivyo ilivyo kwa urafiki, usimrithi rafiki ya mtu. Lakini pia alisikika akisema kwamba ataondoka chamani iwapo ODM itaamua kumuunga mkono Rais Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027. Utayari huu wa kutoa dhabihu nafasi yake kwa ajili ya kanuni zake ni hatua iliyopangwa ambayo inamweka kama sura ya upinzani yenye kanuni au kwa wenye walioenda shule ni kuwa na principles. Kwa kuongoza upinzani dhidi ya mpango ambao unaonekana na baadhi ya wafuasi kama mpango wa kujinufaisha, anajihusisha na hisia zinazoongezeka za umma, hasa kutoka kwa maandamano ya Gen Z ambayo yanapinga ukandamizaji wa kisiasa. Mkakati huu unamruhusu kujenga mtaji wa kisiasa na chapa ya kibinafsi ambayo ni tofauti na uongozi wa jadi wa chama cha ODM. Ukaidi wake unaweza kuonekana kama mchezo wa muda mrefu wa umuhimu wa kisiasa. Badala ya kufuata mstari wa chama na kukubali mpango ambao unaweza kuwa haupendwi na wafuasi, alichagua kuwa mkosoaji msemaji. Anaishi kwa kauli kwamba kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake. Kauli zake mbele ya umma kama vile utayari wa kujiuzulu na pendekezo lake la kuunda safu mbadala ya kisiasa zinaonyesha kuwa anazingatia mustakabali wa kisiasa ambao unaweza usiishie katika uongozi wa chama cha ODM. Amejiweka kama kiongozi wa baadaye anayeweza kuonyesha kuwa haogopi kupinga hali ilivyo, hivyo akivutia msingi mpana wa wapiga kura waliofadhaika. Baada ya kushindwa kwake katika uchaguzi wa 2017, safari ya kisiasa ya Edwin Sifuna ilifikia kilele chake katika kampeni iliyofanikiwa mnamo mwaka wa 2022. Akigombea kiti cha seneta wa kaunti ya Nairobi kwa mara ya pili, alipata ushindi muhimu, akikusanya kura za kumwezesha kushinda kiti hicho, na sasa anahudumu muhula wake wa kwanza. Ushindi wake uliashiria mabadiliko muhimu yakithibitisha mvuto wake kwa umma na kumhamisha kutoka afisa wa chama hadi mwanasheria aliyechaguliwa kitaifa. Mnamo Februari mwaka 2023 alichukua jukumu la ziada la naibu kiongozi wa wachache katika seneti ya Kenya. Ndani ya seneti, mafunzo ya kisheria ya Sifuna na uzoefu wake wa kisiasa umefafanua haiba yake ya kutunga sheria. Anahudumu kama mwanachama wa kamati ya nishati, kamati ya usalama wa kitaifa, ulinzi na mahusiano ya kigeni na vilevile kamati ya hesabu za umma za kaunti. Michango yake ya kutunga sheria ina sifa ya kuwa na mtindo mkali, uchambuzi na wakati mwingine huwa ni makabiliano. Katika rekodi za Hansard anaonekana akihoji uadilifu wa vyama vya kisiasa kuchukua majukumu yaliyohifadhiwa kwa mashirika ya uchunguzi na kutoa hoja kulingana na kanuni za kikatiba. Pia ameonyesha umakini mkubwa kwa masuala yanayoathiri eneo lake la uchaguzi, yaani kaunti ya Nairobi. Kwa mfano, amezua wasiwasi kuhusu deni kubwa linalodaiwa kwa kaunti na shirika la nguvu za umeme la Kenya Power kwa ajili ya taa za barabarani, ambalo anasema ni kazi ya usalama wa kitaifa ambalo halipaswi kuweka mzigo kwa serikali ya kaunti. Kazi ya Edwin Watenya Sifuna ni utafiti wa kuvutia katika siasa za kisasa za Kenya, ukiunganisha haiba ya mtaalamu wa sheria mwenye nidhamu, mtaalamu wa mikakati ya kisiasa, mwanasiasa mkali na mwanasheria aliyechaguliwa. Historia yake ya kisheria haijakuwa tu sifa, bali chanzo cha nguvu yake ya kisiasa, ikimpa mfumo wa mijadala na mtindo wa kipekee wa hoja unaomfanya atofautiane na viongozi wengine. Wakati wake kama mwanachama wa kamati ya ushauri ya CORD na vilevile muungano wa NASA ulimpa uzoefu muhimu wa kisiasa. Wakati uteuzi wake kama katibu mkuu wa ODM baada ya kushindwa katika uchaguzi ulikuwa hatua ya kimkakati ulioongeza sauti ya ushawishi wake. Kuangalia mbele, mwelekeo wa kazi yake unaonekana kuwa wa azima ya kisiasa inayoendelea. Jukumu lake la sasa kama seneta wa kaunti ya Nairobi, nafasi yenye nguvu ambayo inatoa jukwaa la kitaifa, pamoja na nafasi yake kama naibu kiongozi wa wachache, inamfanya kuwa sura kuu katika siasa za upinzani za Kenya. Kutokana na mazungumzo yake yaliyoripotiwa kuhusu mkakati wa mwaka 2027 na fununu yake ya kuunda safu mpya ya kisiasa, inawezekana kwamba njia yake inaweza kutofautiana na ODM ikiwa ataamini kuwa haitumiki tena malengo yake ya kisiasa au maslahi ya msingi wake wa msaada. Sifuna si tu mshirika hai katika siasa za Kenya, yeye ni mtu muhimu ambaye anaunda kikamilifu urithi wake wa kisiasa, akijiweka kama kiongozi kwa ajili ya mustakabali. Nimalizie tu kwa kusema kwamba Edwin Watenya Sifuna ni mzee wa familia akiwa na miaka 43, yeye pamoja na mke wake wakiwa wamebarikiwa kuwa na mtoto mmoja msichana. Makala haya yameandaliwa na kusimuliwa nami Boniface Ongeri, mhariri wa picha ni Director Mtonga Kenya. Asante kwa kusikiliza.